Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie kwamba kwa mujibu wa mikataba ambayo nchi yetu imeridhia na kukubaliana kimataifa katika mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya ni pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali na sio kazi inayoweza kufanywa na serikali tu. Kwa hiyo tunachokifanya, Mheshimiwa Naibu Spika, sober house zinazoanzishwa na wadau kila mwaka, serikali ndani ya bunge lako tukufu imekuwa ikitenga bajeti ya kuzisaidia hizo sober house ili ziweze kufanya kazi nzuri ya kuendelea kuwahudumia waraibu hao. Kwa hiyo ni lazima waheshimiwa wabunge tujue kwamba kazi inayofanywa na serikali ni nzuri sana kwa kushirikiana na wadau hao ambao wamekuwa wakianzisha hizo sober house. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa ni pamoja na kuyafanyia kazi maeneo hayo yote matatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inawajibika ipasavyo na ndio maana mmeona mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanafanikiwa, na Mheshimiwa Esther utakubaliana na sisi kazi nzuri inafanyika.
Mheshimiwa Bulaya, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, siipokei kwa sababu kutenga ni jambo lingine, kupeleka ni jambo lingine. Kupeleka ni jambo lingine. Mimi sisimami hapa kuongea bila kufanya utafiti. Bila kufanya utafiti. Ungezitaja hapo data. Mimi ndio maana nimekutajia hapa. Zamani tume ilikuwa inaweza ikawasaidia hata kuwalipia kodi miezi 6. Sasa hivi hakuna na wanasafa. Ni jambo la kupokea tu dadangu. Ni jambo la kupokea kwa sababu hili ni janga letu sote. Kizazi kinaharibika. Sasa wastaafu wanuunike, vijana tusiwekee misingi bora.
Kengele ya pili hiyo, asante.
Tunafika wapi? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa.